Mratibu amemsikia, hata Kipunguni hatujui hizo hela zilipo, si mmemsikia hapa? Wala hazijapitishiwa huku wala hazipo huku. Kwa hiyo na nyie mkawe mabalozi wazuri, tujitolee, tuhamasishe watu wajitolee, ndani ya muda mfupi tumalize jengo letu hili. Kwani nyie mnataka nini? Taratibu sijui nini, au mnataka madarasa? Si madarasa ndio shida yetu. Kwa hiyo sisi tusimamie kwenye msimamo huo ili watoto wetu Februari wasome hapa. Kwa hiyo niwaombe hata kuanzia kesho tuhamasishane, tuje tusogeze tofali hapa. Sawa? Tuwasogezee mafundi hawa tofali kuwarahisisha ili tukimbizane na muda. Kama mliweza kujitolea kwenye kampeni, Mstahiki Meya, hawa vijana nikikupa historia yao, walijitolea, sikuwahi kumpa mtu yoyote senti 5. Wao ndo walikuwa wananipa mimi, wanachanga bukubuku, wananunulia na maji. Kwa ni kuombe sana.
Ujenzi wetu na baraza la madiwani kulizia, tumeingiza kata hii tutaingizia takriban milioni 200 kwa ajili ya madarasa ambayo 10 tunayojenga. Sasa lengo langu, kuna propaganda zipo kama alivyosema Mheshimiwa diwani kwamba anakula fedha. Ndugu zanguni, sasa hivi tunatumia mfumo wa force account. Force account ni kwamba tunachukua hawa maloko fundi ndio wanaojenga hizi kazi, na kuna masupplier ambao wanaleta vifaa. Diwani hana uwezo wa kula ile fedha, na ndio maana mlimsikia hapa afisa kata moja kwa moja tumeingiza kwenye shule, si tumeelewana eh? Kwa hiyo hizi propaganda ambazo ziko mitaani ni ile tu chuki binafsi ya kumchukia Mheshimiwa Mushi, lakini diwani wenu amejikita zaidi katika masuala ya maendeleo. Hadi juzi ananiuliza, bwana, ujenzi nauona pale unaendelea, hela imeshakuja au vipi? Jibu ambalo nilompa ni moja, tuliwaomba maloko fundi wote katika manispaa ya Ilala, wale ambao wamepata kazi za kujenga madarasa haya, watumie fedha zao. Sisi tumefanya reallocation zaidi ya bilioni 2. Maana yake tulipeleka barua ile TAMISEMI, wao wakituruhusu ndo sisi tuanze. Niwapongeze sana maloko fundi wetu, walitumia fedha zao hadi hivi sasa ambavyo ninavyozungumza. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mkuu nimekuja hapa kuthibitisha hatujawapa fedha hawa. Kwa hiyo habari ambazo mnazoziona mitaani zile ni watu redio mbao, au mnaweza mkaziita redio kifua, yani kifua chake mtu anakifanya ndio redio, anabadilisha maneno. Vijana oe. Kwa hiyo hilo lazima mlijue. Lakini tukasema lingine, Rais Magufuli alituagiza sehemu yoyote panapokuwa na mradi wanufaika wa kwanza wawe wakazi wa pale. Na ndio maana nilivyofika nilimuuliza loko fundi wetu, je, vijana wa hapa wapo ambao wanaweza kubeba tofali kuchimba msingi? Hatuhitaji atokee mtu Magomeni, atokee mtu Mbagala, wakati nyinyi wa hapa mnao uwezo na nyinyi mtakuwa na uchungu zaidi sana wa kufanya hili jambo. Lakini vile vile mkuu wa shule ndugu yangu Musa, mimi nitoe wito kwako. Tumemwona hapa kaimu anaanza ujenzi, atausimamia, atamaliza. Sasa baadaye kashamaliza huyu, anapewa transfer, anapelekwa kwenye shule nyingine hiyo lo asisi, anaondoka. Nikuombe sana, yeye kasimamia umradi, basi yeye vile vile ndo awe mkuu wa shule kama itampendeza. Nyumbani tunawachia kama vile kuku wa kienyeji. Maana yake sasa tutawapa mzigo mkubwa au kazi kubwa walimu, kazi ya kufundisha na kuwalea. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na vile vile niwashukuru vijana wa hamasa, kazi mlioifanya ya kutupa mafiga matatu kuanzia diwani, mbunge, rais, hamjakosea. Na sisi tunawaahidi tutafanya kazi. Ilani ya chama chetu tunaisimamia na kuitekeleza. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Mheshimiwa diwani, nikushukuru sana kwa mapambano yako, na ndio maana huyu bwana tukampendekeza au madiwani wakampendekeza awe mwenyekiti wenu wa huduma za jamii. Kwa hiyo huu ndio mwenyekiti wa huduma za jamii katika manispaa yetu ya Ilala. Muone neema ambayo mlioipata watu wa huku Kipunguni, sawa? Huduma za jamii maana yake bwana anahusika na masuala ya shule, masuala sijui ya hospitali na kila kitu. Amalize miaka 5 sasa nione tena katika kata yenu hamna zahanati. Huyu bwana tutampiga viboko hadharani. Kwa sababu haya yote ya zahanati anaibua yeye. Akiniletea mimi kule tunakutana kwenye kikao. Yeye anakuwa mjumbe, mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo ni kiasi cha kunidokeza na mimi kupushi lile jambo. Sijui tumeelewana ndugu zangu, lakini nakumbuka kabisa.